Halo.
Imekuwa vizuri umepokea simu hii Chausiku. Chausiku, leo nataka tuongee kuhusu wewe na wadogo zako.
Ndiyo baba.
Ni miezi 3 sasa tangia shule za sekondari zifunguliwe. Kuna klabu ulizojiunga wewe tangu kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Hivi bado unazikumbuka?
Ndiyo nazikumbuka. Ni Fema Club na Scout.
Ehe, hizo hizo. Nataka Jumatatu hii uende pale shuleni ukawakabidhi wadogo zako kwa mlezi wa Fema Club shuleni hapo.
Kwa nini baba?
Umeuliza swali zuri. Nataka wakajifunze ya wahusuyo wao ingali bado mapema, yaani kama wewe ambavyo upo vizuri sasa.
Vizuri ipi baba?
Na kuona unajiamini, una nidhamu, unajali na kuthamini, mbunifu, unatoa elimu ya kijinsia na afya ya uzazi na una bajeti vizuri. Hivi kile kiasi cha pesa nilichokuachia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kimeisha?
Hapana, bado ipo na inatosha kabisa.
Si unaona sasa? Hongera sana Chausiku.
Ni kweli baba. Kiukweli nimejifunza mengi sana ndani ya majarida ya Fema, kwani kulikuwa na mada nyingi sana hasa kwa vijana. Nakumbuka baadhi tu kama hedhi salama, ujana salama, ujasiriamali na ubunifu, kutunza akiba za fedha. Pia kitu pekee sana nilikuwa napenda sana hizi kauli kama sema na Fema, paza sauti yako, sema tenda, luka juu. Yaani baba, umenifanya nikumbuke mada za Anko Pesa, Anti Shani na wengine wengi sana.
Usijali, fanya hivi. Mimi na mama yako tunarudi hivi karibuni, kwani hali ya mgonjwa inatupatia matumaini ya kupona. Muwe na wikendi njema wanangu, tunawapenda sana mimi na mama yako.
Haya baba, kwa heri.